Familia ya ndugu Ahmed Al-Farsi ya Dubai imeahidi kusaidia upatikanaji wa vifaa vya tiba kama vile vya upasuaji, usafishaji wa figo, vifaa vya uchunguzi wa magonjwa ya kina mama na watoto na huduma nyingine mbalimbali za matibabu katika hospitali ya wilaya kisiwani Pemba. Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Nassor Ahmed Mazrui amesema ahadi hiyo imefuatia ziara ya kutembelea hospitali hizo iliyofanywa kati ya uongozi wa Wizara ya Afya na familia hiyo kujionea hali halisi ya utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya Vitongoji, Wete na Micheweni pamoja na kusikiliza changamoto zilizopo. Amesema baada ya kuwatembeza na kujionea katika hospitali hizo, ugeni huo umejionea mahitaji ambayo yanahitajika, ambapo amechukua na kwenda kuyafanyia kazi pamoja na kuahidi kurudi hivi karibuni, na yale ambayo yatashindwa kutekelezwa na familia hiyo wataangalia namna ya kuomba msaada kwa wahisani wengine.
Mafigo. Kwa hivyo ana hamu sana kusaidia Pemba aweke kituo cha wagonjwa mafigo ili wasafishwe ili kupunguza zile gharama na matatizo ya watu kutoka hapa kwenda zao Unguja. Kwa hivyo amekuja kusaidia hayo, na vile vile ana hamu sana kusaidia mambo ya wazazi, mama na mtoto, na tumuonesha mambo mengi, x-ray machine ambayo haifanyi kazi na mambo ya theater, mambo ya upasuaji. Kwa hivyo amechukua yote mpaka ataweza kuyafanyia kazi, atafanyia kazi yale ambayo kwamba yatamshinda yeye, atatuombea kwa watu wengine, lakini nia yake ni nzuri kabisa kuja kuwasaidia Wazanzibari katika masuala mazima ya afya zao. Hayo ndio hasa alokujia mgeni wetu huyu. Na sisi Wizara ya Afya tumejitahidi kumwalika na kumpokea na kumtembeza mote humu, na tunahakikisha kwamba tunashirikiana naye bega kwa bega kuona kwamba anafanikiwa vilivyo katika kutekeleza yale alokusudia kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar.
Shukran. Salam alaikum.
Akizungumza ndugu Ahmed Al-Farsi ambaye aliongozana na familia yake katika ziara hiyo, amesema lengo ni kusaidia kutatua changamoto za vifaa vya tiba kwenye hospitali hizo ili huduma ziweze kupatikana kwa wepesi bila kutumia gharama kubwa ambapo wengine wanashindwa kuzimudu.
This my chance to visit me and my family. We are here to help our, as I said, mother and father. We need to make their health life sustainable, inshallah. Just help us to see what the problem, what you are missing, for us to come back again and help you. My visit was invited by the President, Mr. Hussein, and I do thank him for that visit, and also the Minister of Health. I do thank them for us to come here, and we visit Pemba, and we visit all the hospital in Pemba and Zanzibar, and inshallah very soon we will do all the necessary things from dialysis machine, from the maternity bed, from the hospital bed, from all kind of machine what they need. And inshallah also we will bring a consultant to rearrange all the places and all the machines and all the theater room to equip them with the right proper machine to help them succeed, inshallah.
Mmoja kati ya madaktari zamana kisiwani Pemba, Dr. Sharif Hamadi Hatibu kutoka hospitali ya Vitongoji amesema wana imani kubwa na ujio wa ugeni huo kwa vile umeahidi kusaidia upatikanaji wa vifaa muhimu vya kutolea huduma katika hospitali zao.
Ametembelea maeneo ya x-ray pamoja na maeneo ya maabara, lakini pia maeneo ambayo kwamba amefikiria kuweza kujenga kituo maalum cha dialysis kwa wale wagonjwa ambao kwamba wana matatizo ya figo. Ametuahidi mambo mbalimbali inshallah, kwamba anafikiria kuweza kutengeneza kituo cha kufanyia masuala mazima ya kusafisha figo dialysis katika hospitali yetu ya Vitongoji, lakini pia ametuahidi kuweza kupata ultrasound kwa sababu amehoji wa mama na akafikiria kwamba mama anapata shida katika hospitali yetu, wanasafiri maeneo makubwa kwenda kutafuta kipimo cha ultrasound. Kwa hiyo yeye ameahidi kwamba anaweza kuleta mashine ya ultrasound kwa ajili ya kuwasaidia mama ili kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini si hivyo tu, amefikiria kuleta vifaa vya resuscitation machine, kwa mfano kama vile incubators, vitanda vya watoto, pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto. Lakini kwa upande wa wodi ya wazazi, sehemu ya kujifungulia, pia ametuahidi kwamba anaweza kuhakikisha atatusaidia vitanda pamoja na vifaa madhubuti kabisa ili kuhakikisha kwamba mama anajifungua katika hali ya salama. Kwa atatusaidia vitanda pale, atatusaidia Vifaa vya kuweza kusaidia mama ili asiweze kupata matatizo pamoja na mtoto.
Katika ziara hiyo ya siku moja, ugeni huo ulipata kutembelea hospitali za vitongoji na Micheweni Cottage na hospitali ya Wete, sambamba na kutembelea kwenye kijiji cha Shumba mjini. Nikiripoti kutoka Pemba, Amina Ahmed, Zenj TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.